Mkazi wa eneo hili ya Sinoni, tabu yetu hatuna network nzuri, na hapa Baringo na Baringo ni kama si jirani, ni kama ni jirani ya Kenya. Hatuna network ya kutosha, hatuna amani, hatuna hospitali, madaktari wamehama, askari wamejificha. Sasa hata usaidizi yetu tukitaka hata mtoto akiumia, mtu akiumwa na nyoka, hakuna mahali hakuna network ambayo tunafanya kwa njia rahisi. Na hata hayo, zaidi ya hayo, barabara yetu si sawa. Sasa mimi naomba serikali watusaidie kwa njia moja au nyingine, ili kila mtu aishi kama Mkenya. Wakati kuna shida, hata tukiona majangili, hatuna nafasi ambaye tunasaidia na wengine kwa sababu hii network hakuna. Sasa kampuni ya Safaricom ashughulikie area hii.
Mkaaji wa Kashiela sub-location, Chebinyinyi location hapa Sinoni. Sisi tunaomba serikali kwa sababu ya hii shida ya insecurity, kwa sababu bandits wamecamp Korkoron na kuelekea Lamaywe na wamechukua eneo kubwa sana, na kwa sababu ya hiyo sisi kuna wale wanachunga amani kwa area hii, vijana wakienda humu na humu wanakosa network kwa sababu ya hakuna network area hii hapa Chebinyinyi yote mpaka hapa Kashiela. Kwa hivyo tungeomba serikali yetu tukufu ya akiongozwa na Uhuru Kenyatta tutafutie network hapa Kashiela sublocation ili tuweze kupata network mzuri, ili tunapomuona huyu mtu hatari kwa mbali tuwe tunaji protect kwa urahisi. Ama kwa shida, tukipata shida tunaweza pata usaidizi kutoka kwa serikali, tukiongea na serikali, tukiambia hawa iko changili kwa msituni fulani ama kani. Kwa hivyo tukisaidiwa na serikali tutashukuru, na hiyo ni hatua moja tumepigana na mkora.
Mahali tunaishi ni Sinoni Primary School ama Secondary School. Tulitoka Kashiela huko chini
Kwa sababu gani?
kwa sababu ya shida ya Pokot kutufurusha manyumbani mwetu juu ya usalama. Ndio tukahamia hii shule tukaishi hapa
So hapa ulikuja lini?
jana.
Sema tu. Hapa nilikuja.
Hapa tulikuja jana familia karibu 10 hivi. Tukaomba nafasi tupewe tukaishi hii shule ya sekondari Sinoni. Tulihama wote na watoto, wamama na watoto. Alafu wazee tukawacha huko chini.
Wazee wako wapi? Wanalia.
Wanalinda mafamilia ndio isifunguliwe. Tulihama kuanzia 2013. Tukarudi ingine 2016 tukahama tena huko juu Mochongoi. Hii ni mara ya 4 sasa kuhama. Maisha inakuwa ngumu. Yaani maybe ukihama unawacha chakula, ukirudi hakuna. Unawacha hata nguo, ukirudi hakuna. Unaenda shughulika kutafuta vitu zingine. Chakula ama utafute mavazi nyingine, ama ng'ombe itakuwa imechukuliwa, unarudi tu bila kitu. Watoto hawaendi shule. Watoto wetu wataweza kurudia rudia madarasa. Hawapati kusoma vizuri kama ya wengine. Tukirudi tena tunaenda rudishwa nyuma tena. Chakula ni ile tulikuwa nayo saa hii nyumbani, tunaleta kidogo tunakula. Ombi letu ni kutusaidia ukweli.
Kusaidiwa aje?
Kutulisha ama kututafutia mahali pa kuishi ama kufurusha hii jirani yetu ama wahamasishe wasitufuruke tena, tukae na amani. Hakuna kitu ya shida yao ni ng'ombe kubwa, tukiona ni ng'ombe, lakini ukiona ingine ni nchi, ni kama wanataka nchi.
Inakuwa nini?
Juu tukihama kuanzia huko chini Mkutani, wao wenyewe wanakuja kuishi hapo. Wanatupeleka tu mbio mbio, sijui mpaka wapi sana. Ni yetu juu hata saa hii tuko na hiyo nini ma titles kuanzia hapa sijui huko chini.
Pahali ambapo hatuna usalama. Siku mbili zilizopita kuna watu ambao wameuawa hapa chini, watu wawili na wengine wawili wakaumizwa wakati ambapo tunapozungumza wako hospitalini. Wakati ambapo tunaondoka hapa, wamama wamejifungua barabara, kuna watoto wanalia njaa, maji masafi hatuna. Kwa hivyo tungependa usaidizi kutoka kwa serikali ambayo itatusaidia. Jambo lingine, watu ambao tunapozungumza, mashule mawili yamefungwa katika eneo hili, shule ya Kasiela na shule ya msingi ya Sinoni secondary na primary, yote yamefungwa juu ya usalama. Na watu kama huu wakati ambao tunapozungumza, kuna mtihani huu wa CBC ambao unaendelea wakati huu, na hawa wanafunzi hawajafanya hiyo mtihani juu wao wameshatoroka na hata hatujui mahali wako. Kuna familia wengine ambao wakati huu tunapozungumza wanatafuta watoto wao. Juu bunduki ilipopigwa kila mtu akatoroka. Mpaka wakati huu ambapo tunapozungumza kuna watoto ambao hawajulikani mahali wako, bado tunaendelea kutafuta, hatujui kama wameuawa ama bado wako hai. Mpaka saa hii hatuna sababu tosha kwa nini tunatakiwa. Hatuna sababu tosha kwa nini sisi tunafahamiwa hapa. Juu hatujaishi eneo la mtu yeyote, hatujachukua ng'ombe ya mtu yeyote, hatujamfahamia mtu yeyote. Sisi tumekuwa wananchi wale ambao wanafuata sheria kulingana na katiba. Sisi tunapenda sheria, sisi ni wapenda amani, na mpaka saa hii hakuna mtu hata mmoja kutoka wale ambao wanatuataka. Mtu wetu hata mmoja ameuawa kwao, ama mtu wao ameuawa kwao. Lakini watu wengi ambao wale wameuawa hapa kwetu nyumbani. Na mpaka saa hizi sisi hatujui ni nini ambacho wako na bunduki.
Wanakuja na silaha gani?
Wako na bunduki mingi sana. Hata wale ambao tuvamia hapa juzi ni zaidi ya wavamizi 50 na walikuwa wanapiga risasi mpaka wakati ambapo unapoona risasi inatembea kama kumbe kumbe kwa angani. Kuna wengine ambao walijeruhiwa, kuna wengine ambao hata wao walikimbia tu wakaumia hivyo. So yale silaha mchana walituvamia mara tatu kwa siku.
Wanavamia usiku na ama mchana?
Walituvamia saa 2 asubuhi, saa 8 na jioni saa 12.
Anthony.
Sasa wakuja na bunduki alafu wakapiga watu hivyo. So mifugo yote yale ambayo tulikuwa nayo yote wameshachukua. So ambapo ndio unaona sisi ni pastoralist, tunategemea kwa maana unaona eneo hili letu ni eneo kame ambapo mimea ya mei, lakini tunategemea mbuzi, tunategemea ng'ombe, tunategemea kuku. Hata kuna nyumba walichoma pamoja na vifaranga ndani, yale ambayo tungekuwa tunayategemea hayo. Kwa hivyo tuko na shida mingi sana hapa.
Mimi ni area village elder ya Sinoni. Kwa sasa nikiongea, hii mambo ya uvamizi imeanza kuanzia 205, ilianzia sehemu ya Mkutani, ikafika sehemu ya Kasiela 2012, ilikuwa mwezi wa 8, mwezi wa Januari tarehe 8 tukaanza kuhama. Sasa hii tumepoteza watu wengi sana na mali. Mali imeenda, ardhi imeenda, umaskini ndio hiyo. My request to the government, ombi langu kwa serikali. Naomba serikali watupatie NPR. Watupatie NPR kisha wafurushe hapo Pokot. Hii Pokot iko hapa, iko kwetu ndani ya kwetu kabisa. Wafurushe waende kwao. Wafanyie proper disarmament, waondoe kabisa. Ingine hao wakora wamekuja mtindo mwingine mbaya sana. Wanaua mtu na kuchinja. So tunashindwa wanaenda kukula au wanaenda kufanya kazi gani? So tunaomba serikali wakuje na ndege sababu maeneo haya ni raka. Ni mahali mbaya, mahali wanaishi, wakuje na helicopter wafurushe vizuri, warudi kwao ili tuweze kuishi. Saa hizi watoto hawasomi, tuko na watoto wa CBC, tuko na class 8 na tuko na secondary hawasomi. So tunapoteza ardhi ila hali tunapoteza masomo ambaye tungeinvest kwa future. So tunaona maisha yetu ni mbaya. So tunaomba serikali walinde watoto kwa shule ili watoto wasome. Hiyo ni ombi lingine. Ombi lingine naomba serikali askari waleta askari wengi ili waweze kufanya operation. Waondoe Wapokot, waondoke kabisa. Sasa nikiongea nimeambiwa wamekuja kwa mlima sasa hii. Wameanza kulinga watu na mawe sasa hii. Wale wakaaji wetu ambao wako sehemu ya Seretio.
Sasa already sasa makuja maanza kutoroka. So tunaomba serikali waingilie kati haraka, waokoe maisha ya watu. Watu wetu wanahitaji msaada, hawana chakula. Jana tulianza kukusanya watu wa shule, hawana chakula ya kukula. So tunaomba msaada ya NGOs yeyote, well wishers, walete humanitarian chakula, blanketi, mahitaji ya binadamu walete wa shule ya msingi ya Sinoni ili watoto waweze kupata chakula na wapate blanketi ya kujifunika naye. Ndio wale majangili wale wote wa Pokot hapa ni wale walikuwa kwa shamba ya Kalma Kuki, wamekuja sehemu ya Lamaywe, wameteka kwa sehemu ya Lamaywe yote. So huko ni kama kwao. Walikuja sehemu hii na waanza kufurusha watu ya Lamaywe na watu ya Sinoni na Kasiela kwa jumla. So hakuna sasa watu wote sasa tukiongea wako Sinoni na kupanda. So wale wako Sinoni ni wale tuliongelesha jana kwambia washikilie, sababu tunajua majangili watu wakiondoka wanaishi kwa manyumba ya watu, kwanza kuchoma manyumba ya watu. So tukaona heri tuishi hapa ili tukipanga mkakati ya kusaidia watoto wasome na tukitafuta usaidizi wowote. Sasa usaidizi ni mingi, ili usaidizi tunaomba ni mingi sana. Tunaomba ya chakula, tunaomba tena wale wazazi au watu maketi hapa hawana chakula, kitu kingine wala hawana school fees. Wako na watoto wa secondary hawana school fees yoyote. So watoto wanatumwa, watoto wako hapa wametumwa, hawana kitu ya kurudisha na wapike kwao. So tunaomba serikali walipie school fees watoto wa eneo hili ili watoto waweze kupata masomo.